Haitoshi hiyo, kwa sababu tupo mjini, tunataka vibe hapa. Mabalozi simpo, mabalozi simpo. Nataka vibe hapa, TAKUKURU wasikie. CCM oye! Ngojeni kwanza. Mi nadhani meza kuu tulieni, kwa sababu hapa tupo mjini na leo tunazindua kampeni za udiwani kwenye kata yetu. Sio jambo la mchezo. Kwa nyinyi huku nyamazeni kimya huku. Huku kuna Msufini na wapi huku? Mimi nataka mnyamaze kimya huku. Na hapa mtanyamaza, sitaki kusikia chochote. Na kule mtanyamaza kimya, sitaki kusikia chochote. Nataka hapa. Hapa tunagawana barabara hapa. Halafu mimi nina zawadi atakayeshinda hapa. Kule kuna atayeniambia kwamba nani mshindi. Utanisaidia mwenezi huko. Sawa?
Wewe unajificha kwenye kivuli changu hapa.
Tunaenda. CCM oye! Mbona kama nisikia sauti zinachangia huko? Tunabaki kimya. Tunatoka hapo mwisho hapa. Nataka kusikia hapa. Hapa kuna bondeni hapa. Nataka kusikia hapa. Huko mnanyamaza msiwaharibie. CCM oye! Mbona kama mpambano mkali? Mnabaki hapa. Sasa tuko hapa. Hii Msufini na Kichangachui? Okay. Da. Yaani hapa nataka mniheshimishe kwa sababu niko nyumbani hapa. Nataka tuwe huku. CCM oye! Hebu kidogo, kwa sababu huku kuna mwenezi kutoka Msufini na huku kafunikwa, nataka nisikie huku. CCM oye! Mzee, ngoma draw. Ngoma draw. Mheshimiwa mwenyekiti wetu, kaimu mwenyekiti wa kata ya Kilindoni, Mheshimiwa mgombea wa nafasi ya udiwani kwenye kata hii, lakini tambue uwepo wa wenyeviti wetu wa vijiji viwili, mwenyekiti wa kijiji cha Kilindoni, mwenyekiti wa kijiji cha Dongo. Nitambue uwepo wa wazee wetu maarufu, nitambue uwepo wa wawakilishi wa makundi mbalimbali, lakini tambue uwepo wa wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa ya wilaya. Nitambue uwepo wa wagombea wa udiwani kutoka kata jirani. Kipekee nitambue uwepo wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini tambue uwepo wa muongoza mkutano wetu kitengo cha burudani ngazi ya wilaya. Kwa heshima kubwa nitambue uwepo wa mabalozi wetu, wananchi wenzangu wa Kilindoni, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, leo tupo Kilindoni na tumekuja kuzindua kampeni zetu ndani ya kata hii.
Nadhani wakati wametuona tuko kimya kwa muda mrefu, walizani kama vile tumelala. Hapana. Sasa leo tumewaonyesha kama tuko macho. Ndugu zangu wananchi wa Kilindoni, mimi leo niwaombe radhi, sitozungumza kwa muda mrefu kwa sababu afya yangu sio sahihi. Lakini waombe kila mmoja kwa nafasi yake aniombee kwa Mwenyezi Mungu ili afya yangu iweze kurudi kwa majukumu ambayo yako mbele yetu. Ndugu zangu, leo tupo kata ya Kilindoni, kata ambayo ndiyo dira na taswira ya jimbo la Mafia, kata ambayo ndo kitovu cha kila kitu kwa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Leo Chama cha Mapinduzi tumekuja hapa kuomba ridhaa ya kutuchagua tena kuweza kuiongoza jimbo la Mafia, kuweza kuiongoza kata ya Kilindoni, lakini kuweza kuiongoza nchi ya Tanzania kwa miaka 5 ijayo. Kabla sijaendelea, niwasihi na kuwaomba sana wana Kilindoni ndio ambao mmebeba uchaguzi wa Mafia. Kwa ni dhahiri kabisa nyinyi mnatakiwa mfanye kile ambacho kila kata wataiga kutoka kwenu. Ndugu zangu, kwa nini Chama cha Mapinduzi tumekuja kuomba ridhaa tena kwa muda wa miaka 5? Uchaguzi, ndugu zangu, ni mkataba kati ya chama na nyinyi wananchi. Tuliingia mkataba wa miaka 5 iliyopita. Kata ya Kilindoni, mkataba ule tumeutekeleza kwa namna mlivyotuelekeza. Ndugu zangu wananchi wa kata ya Kilindoni, nianze na eneo la barabara. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, ndani ya miaka 5 hakuna barabara yoyote ambayo haipitiki kwa muda wote ndani ya kata ya Kilindoni. Tumetengeneza barabara za mitaa kwa kiwango kikubwa kuhakikisha tumeondoa usumbufu kwa kila eneo kwa wananchi wa kata ya Kilindoni. Lakini kikubwa zaidi, toka dunia iumbwe, kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 5 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, QS Omari Juma Kipanga, tumepata barabara ya lami ya mtaa kutoka Kichangachui hadi Msufini. CCM oye! Ndugu zangu, haya tunayoyafanya hatuyafanyi kwa kubahatisha. Tunafanya kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina uwezo mkubwa wa kuhudumia wananchi wake, lakini kina namna ya kila ila ya kufanya kuhakikisha maendeleo yanapatikana. Ndugu zangu, mimi niwaambie, tunaihitaji Kilindoni hii kwenye eneo la barabara. Tusiishie kuwa na barabara ya lami ya Kichangachui tu. Tuko tayari kutengeneza barabara za lami kwa kila kona, ili Kilindoni kweli iwe na sura ya mji wa Mafia. CCM oye! Lakini ndugu zangu, leo tunapozungumza bodaboda Ni mashahidi, kwa sababu ndio watumiaji wakubwa wa barabara hizi. Hakuna sehemu yoyote ambayo hatukuunganisha kutoka kitongoji kimoja kwenda kitongoji kingine kwa eneo la barabara. Niwasihi sana vijana wa bodaboda, ifikapo tarehe 29 muone kuna kila sababu ya kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan, Omari Juma Kipanga na Seleman Kassim Kijuju kuwa viongozi wetu ndani ya miaka 5 ijayo. CCM oye! Lakini ndugu zangu, leo tuzungumzie eneo la afya ndani ya kata ya Kilindoni. Nyinyi wenyewe ni mashahidi namna ambavyo miaka 5 iliyopita tumeboresha sekta ya afya kwa kila kona. Ndugu zangu, mnafahamu Kilindoni hakukuwa na zahanati, Dongo hakukuwa na zahanati. Leo tunapozungumza Kilindoni tumejenga zahanati, zahanati ambayo ina kila kitu, ina vifaa vyote, vifaa tiba, lakini ina watumishi wa kutosha. Leo tunapozungumza zahanati ya Kilindoni kwa mwezi inahudumia kati ya wagonjwa 480 hadi wagonjwa 500 kwa mwezi, lakini ina watumishi zaidi ya 5 na hajawahi kwenda mgonjwa akakosa huduma. Zahanati ile imerahisisha usumbufu mkubwa ambao mlikuwa mnapata kutoka Kichangachui kwenda hospitali ya wilaya, kutoka Vunjanazi kwenda hospitali ya wilaya, kutoka Majengo kwenda hospitali ya wilaya, kutoka Kurungeni A na B kwenda hospitali ya wilaya. Leo tunapata huduma zetu pale. CCM oye! Ndugu zangu wananchi wa Kilindoni, bado tunafahamu zahanati yetu inahitaji kuboreshwa. Tunajua kwamba bado tunahitaji huduma ya mama na mtoto. Twendeni tukachague Chama cha Mapinduzi. Twendeni tukamchague ndugu yetu Kijuju akamalize matatizo ya zahanati ya kijiji cha Kilindoni. Lakini leo wananchi wa Kilindoni, nataka niwaambie, baada ya kugundua zahanati yetu imeelemewa kwa idadi kubwa ya wagonjwa kwa mwezi wanaohudumiwa pale, sisi Chama cha Mapinduzi kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu Omar Juma Kipanga, tunajenga kituo kikubwa cha afya cha aina yake katika kijiji cha Dongo.
Panda nikatafute maji.
Pesa za ujenzi wa kituo cha afya Dongo tayari zipo kwenye akaunti. Ujenzi wa kituo cha afya umeshaanza. Tunajenga kituo cha afya kitakachofanana na hospitali ya wilaya. Lengo letu ni kuwapunguzia mzigo wa mama nyinyi. Lengo letu ni kuondolea usumbufu wa mama nyinyi. Tutakapokuwa na kituo cha afya Dongo, tunaamini zahanati yetu itapumua. Wapo watu hawatokuja kwenye zahanati, wataenda kwenye kituo cha afya. Lakini tukasema kwa vile Kilindoni ni mji, lazima tuwe na kituo cha afya. Na mimi nataka niwaambie tu, kile kituo cha afya kinachojengwa Dongo ni mapenzi tu ya Dr. Samia, ni mapenzi tu ya QS Omar Juma Kipanga. Kata yetu ina hospitali ya wilaya, nyinyi mnafahamu, lakini tunayo zahanati ya kijiji cha Kilindoni. Kwa tulitakiwa kujenga zahanati pale Dongo, lakini viongozi wetu wakasema hapana, kwa wingi wa wananchi Ishi Kilindoni, lazima tuende tukajenge kituo cha afya. Kituo cha afya oye! Lakini wakati kituo cha afya kimeanza kujengwa, kinahitaji diwani mahiri, kinahitaji diwani mwenye machungu na wananchi wake, kinahitaji diwani mzalendo, kinahitaji diwani ambaye amekulia kwenye eneo lake, anajua matatizo ya wananchi wake, ili aende akasimamie zile fedha, aende akakisimamie kituo cha afya kiende kwa haraka, hatima yake wananchi mpate huduma. Nami nataka niwaambie, Kilindoni hakuna diwani mwenye sifa hizo isipokuwa Suleiman Kassim Kijuju. Kijuju oye! Twendeni tukampigie kura Kijuju, twendeni tukamkabidhi majukumu Kijuju aweze kusimamia haya tunayoyazungumza leo, yaende yakafanyike kwa mafanikio makubwa. Lakini mama zangu mnafahamu, wananchi wenzangu wa Kilindoni mnafahamu, sambamba na hilo mnajua uboreshwaji mkubwa ambao umeboreshwa hospitali yetu ya wilaya. Kuna majengo zaidi ya matatu miaka 5 iliyopita yalikuwa hayapo. Leo ukienda hospitali ya wilaya ni hospitali ya aina yake. Lakini kubwa zaidi kuliko yote ni jengo la mama na mtoto. Ndugu zangu, ukubwa wa lile jengo ni zaidi ya kituo cha afya. Uwezo wa miundombinu itakayowekwa mule kwenye jengo inaenda kuondoa kabisa tatizo la mama na mtoto. Haya yote yanafanyika kwa sababu ya viongozi mahiri wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Lakini mimi leo nataka niwaambie, kata ya Kilindoni ina vijiji viwili, lakini tunacho kitongoji 5 ameenda kupiga kambi kuhakikisha shule zinajengwa. Leo mtu anakuja anakuambia eti Kijuju hafai. Haiwezekani. Huwa na agenda ya siri. Lakini niwaambie hivi, kama hafai Kijuju, kuna mgombea gani kwenye kata hii kwa sasa anaweza kutusaidia? Mama zangu, nataka niwaambie leo, kwenye uchaguzi hakuhitaji masihara. Uchaguzi ni mkataba. Uchaguzi ni kitu ambacho tunaenda kusema kwamba ndani ya miaka 5 maisha yetu tunayataka yaweje. Mimi nafahamu kina mama, hakuna jambo linawasumbua kama mikopo ya halmashauri. Mimi najua, mimi nafahamu hakuna jambo linawaumiza kama kausha damu. Mwarobaini wake Kijuju. Haya yote yanayowatatiza mwarobaini wake Kijuju. Kama leo ameweza kuyaunganisha makundi yote kwenye kata yake, kwenye kampeni hizi, atashindwaje kwenda kusimamia mikopo? Na mimi nataka niwaambie leo, twendeni tukamchague Kijuju, twendeni tukamchague Dr. Samia, twendeni tukamchague mbunge. Ndugu zangu, tuna mbunge mwenye spidi kali ya maendeleo. Tuna mbunge mwenye kutamani Mafia ibadilike. Tuna mbunge mwenye ndoto ya kuigeuza Mafia. Lakini tuna rais Ambaye anaiangalia kwa jicho la huruma Mafia. Tuna rais ambaye anaiangalia kwa jicho la huruma Mafia. Twendeni tukawachague madiwani aina ya kijiji ili waende wakaongeze nguvu pale halmashauri kuhakikisha ile spidi aliyokuwa nayo mbunge iende ikafanye kazi vizuri. Ndugu zangu, niwaombe sana, niwasihi. Kazi yangu nimekuja kuwaombea kura viongozi wetu ili kuona ifikapo tarehe 29 tunaenda kuwachagua kwa kura nyingi. Mimi naomba mridhie, iwapendeze, niwaletee mgombea wetu wa udiwani, na ndiyo kazi iliyonileta hapa, ndiyo kazi niliyotumwa na Chama cha Mapinduzi, ili aje mumlaki azungumze machache na aombe kura, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kuzungumza na ana uwezo wa kuwaomba bila kumwombea. DJ, naomba ninyanyulie mgombea wa udiwani. Sijajua wimbo gani utaweka, lakini nataka umtoe kwa wimbo hapo. Hapo alipo nataka umtoe kwa wimbo mwanana. Bila kusubiri wetu.